Okay guys, welcome back, welcome back. Ndio hii another list of the next vehicles. Hizi nimetumiwa na watu. Hizi si kaa zile zenye nilikuwa nimepiga picha mwenyewe. Hizi nimetumiwa na watu. Kumbuka natumiwanga na so many sellers ni post gari zao. So if interested in any of these vehicle, just reach out on 0729 532980. You can call, you can text, or you can WhatsApp. I will always get back to you. 0729 532980. So check out this list. Ni mingi, sijui hata nitamalizia penye nitamalizia and then I make the next video. Check this out.
Vipi watu wangu? So tuanze nayo KDQ hapa hivi. Toyota Hilux double cab, diesel engine 2800 cc, unaipata na 3.98 million. 3.98 million. Hiyo ni kama tu 4 million eh. So unaona hiyo gari, hii gari iko fiti. Hii ni Hilux, unaijua tu. Gari safi sana hii. Gari ni fiti na hii ni double cab. Unaona viti ni leather, leather seats. Are you seeing that? So gari iko fiti, uko mpaka hapo na ka screen umewekewa, eh? Inaenda up to 200. So gari iko fiti hii, hii haina story mingi. Aha. Gari iko sambamba. So hii unaipata na 3.98 million. So kenye unaweza fanya, unaweza nunua hiyo 3.8, 3.98 million, alafu hiyo ya juu ako ka 20K ka juu unanirushia, si ndio? Hata mi ni kule ama aje? So tukitoka hapo tuende kwa hii Toyota RAV4. Hii ni RAV4. Hey, cheki cheki utu tu lights hapo mbele wewe. Hey, hii RAV4 ya hizi RAV4 latest ni mambo mbaya, zinakaa hey, zinaenda kufanana na maprado bana. So hii RAV4 ni fully loaded, iko mpaka na panoramic sunroof, unaipata na 5.5 million. Hey. Sorry guys, 5.5 million. Tukitoka hapo tuende kwa hii Sienta ya mkulima mdogo. Ona hiyo gari, ndio hiyo engine yenyewe VVTi. Hii ni Toyota Sienta, iko Kirinyaga. Iko Kirinyaga, mwenyewe anakuuzia tu na 480. I think ameiendesha enough, anataka kuuza sasa. So hii unaipata na 480 peke yake, 480,000 only. Tukitoka hapo tunaingia kwa hii Subaru Impreza, ni accident free, haijaipata accident hii. Unaona uko na alloy rims hapo hivi. Uko na alloy rims hapo ndani, inakaa safi to be honest, unaona it's clean. Haina gari, haina story mingi. Alafu ndio hiyo engine, watu mnataka kuangalia engine, look at that. Ndio hiyo engine. So hii Subaru Impreza unaipata tu na 590K peke yake. Na hii ni ile shape ya kitambo. Unaona ukiangalia, mtaka kujua nini, angalia hizo windows, utaona ni frameless. Hazina ile frame. Ni window tu, ni kioo tu inainuka, hazina frame kama gari zingine. So gari fiti sana Subaru. Gen Z kama unataka kutesa mtaani, kama unataka msupa wako ajisifu na wewe, ambia wasupa wengine cheki chali yangu ako na Subi. Ndio hiyo Subaru Impreza accident free 590K peke yake. Tukitoka hapo tu no, wacha tuachane na hii kwanza. Wacha tuachane na hiyo. Hii gari sielewangi, although huyu jamaa ushinda amenitumia. So hii gari sijui iko kwa, because ukiangalia hapa penye imekaa inakaa ni kaa iko kwa garage hivi, ama sijui kama inaenda, sijui kama ina lakini kama iendi, unajua kuna gari hapa nimepost juzi ya 99,000. Mnakumbuka hiyo gari? Ile Datsun ya 99K. So one of you guys alini contact, ameenda ameangalia gari, anapata gari ina move, iko sawa, although iko na kashida na kagia. So kama gari ya 99K ina move, wacha nisi underestimate hii. So hii gari ni Mercedes Benz C180, iko na 111 engine, ni manual, inatoka 290K. So sijui kama ina move ama ni salvage, hapo ndio sijui.
Cause this will be the cheapest Mercedes Benz nishawahi post hapa. Tukitoka kwa hiyo tunaenda kwa Nissan Note 1500cc 2010 545. Huyo anakuuzia na 545. Unapata hii ni Nissan Note ile old shape. Hapa hivi kuna Toyota Auris, hii ni Toyota lakini kama unataka kupata na ile feeling ya Volkswagen Golf, hii ndio gari unachukua sasa. Ni gari very very reliable. Auris inasheanga vitu na I think hii ndio, hebu nichanueni hapo kwa comments. Auris ndio ilikuja kureplace Runx na Alex. Kulikuwanga na Toyota Alex ama na Toyota Runx. I don't know kama hii ndio ilikuja kuzireplace. Cause na feeling hivyo, but I don't know, I'm not sure. Cause hizo zilikuwa discontinued. So hii ni gari fiti for your first car, this will be a perfect car for you. Kama umeandikwa hapo kwa kabank, any bank teller, ama umeandikwa ka job kazuri kwa parastatal mahali hapo, kamshahara kamekuwa sasa guaranteed, hebu chukua hii gari. Hii ni gari itakuserve for a very very long time. Toyota Auris, gari fiti sana, I can vouch for it. Na hii unaipata na 980K, which is a good deal ukiconsider Toyota Auris zinakuanga ma newly imported inakuanga 1.6 ama roughly 1.6 million. So at 980K na hii bado iko in good condition, unachukua gari. Probably iko na screen, but kama ina screen enda jiekee screen hapo ndani ukuwe unaona vitu unafanya nini nini. Tukitoka kwa hiyo tunaingia kwa hii Mazda Premacy 2016 2000cc. Aha. Okay, this is weird. Huyu hajanipea price. Ama oh, amenipea 1.15 million. 1.15 million. Hii Premacy I think ndio inabishana na Wish ama I think so. Hii ndio inabishana na Wish. Alafu wachana na hiyo note kwanza. Alafu hapa kuna Nissan Advan KCT ya 2011 ni 1200cc. Kumbuka hii nilikwambia ni Probox ya hii ndio the Nissan version, Probox ya Nissan. So hii ni Nissan Advan ya 2011 1200cc unaipata na 480K. Hii ni gari kama uko na biashara unataka tuseme unakuna we ni supplier, unaona? Najua mimi nawachanuanga vitu mingi hapa. Tuseme we ni supplier, unataka gari yenye utakuwa una supply naye tu vitu kwa superduka, ma biscuits, hizi ma pastries, hizi sweets and nini. Yaani we ni supplier kama kwa masuperduka. Kama hutaki Probox unaweza nunua hii Nissan Advan. Unaweza nunua Nissan Advan. At least hautasimamishwa kwa barabara kila saa kama Probox. Unajua Probox, shida ya Toyota Probox. Hiyo gari, ebu endesha Probox toka kama huku uende hadi Kisumu. Kila polisi atakusimamisha kwa njia because Probox inajulikana ni gari ya madeals. Gari ya madeals. Na unasikianga Wakenya wakisema aje? Madeals ni mingi, shida ni DCI. Madeals ni mingi, shida ni DCI. So juu ya DCI inafanya tusifanye deals, juu tutashikwa tukiamua kufanya deals. Anyway, that was on a lighter note. Now let's continue. So hii ni Nissan Advan ni 480K. Ndio hii gari nakwambianga nunua hii gari as your first car. Hii gari haikufangi. Guys, let me tell you. Unaona hii gari? This vehicle never dies. Hii gari imekuwa tangu kitambo mpaka saa hii is still going. Oh, hebu imagine hii ni gari ya 2001 for instance. Na hii gari zinakuanga cheap kwa sababu ni gari ya kitambo. Sasa kama hii inauzwa 450K peke yake. Na of course kama inauzwa 450K, nilikwambia hapa una bargain. Hawa masellers wanatumianga hizi magari wote. Wanajuanga nikisha post na wewe uulize gari lazima utabargain. Wanajuanga hivyo. So hawaekangi bei yenye ati utanunua hiyo bei. Wanajuanga lazima Mkenya kawaida, sisi wa Kenya lazima tubargain ama aje. So kama ameweka 450K, najua anapiga hesabu atakuuzia na kitu 420, 430. Cause kubargain gari kama hii unaweza bargain na utolewe kitu 30K. So let's say kama hizi ni 450, uchukue na 420.
Na hii gari nimekwambia ni gari huwa haidedi. So hii gari unanunua, wacha tuseme umenunua 420, unaona? Alafu polepole unaanza kuicustomize, aftermarket. Unaweka vitu za aftermarket customization. Na unaona hii gari, cheki hapa nyuma, iko hadi na hii. Haina ile hizi normal shock absorber za magari za saa hii. Iko na hii stuff inaitwanga aje? Hizi inakuanga za gari za kubeba watu, malori, eh? Inaitwanga aje? What is the name of this thing? Okay, hiyo jina imenipotea kidogo, but unaona hii gari iko na hiyo. Yaani hii gari huwa haidedi. Hii gari unaweza ichukua hivi uende uicustomize, eh? Hapa nyuma uweke spoiler, Uweke reverse camera, uchape ka graffiti kidogo hapa hivi, hizi nini uweke kalikali hizi lights. Yaani hii gari uicustomize ndani, uweke mziki, uweke screen, uweke hizi uchange, uweke alloy rims. Pole pole tu hizo vitu. Kumbuka sikwambia ati uende uchange siku moja, hapana. Hii gari si ushanunua ni yako, ina move from point A to point B. Nimekwambia ni gari huwa haikufi. And then from there now you start customizing it pole pole. There is a person on YouTube, kuna jamaa ako YouTube juzi nimeona akiandika aje, sijui aliandika a trip to Nakuru ama a trip to Naivasha with the most customized Corolla DX, I think something like that. Ebu angalia hiyo gari, ame customize hiyo gari, huko ndani ameweka mavitu masijui he wewe, huko ndani inakaa Subaru zile za kurace, cause ame customize hizi gari nazo zinakuanga poa ku customize. So for 50K guys, chukua hii gari. Na nimekuambia una bargain. For 50K chukua hii gari. So tukitoka hapo kuna just a minute, just a minute. Kuna hii Mazda Bongo. Kuna hii Mazda Bongo. So hii Mazda Bongo ni ya 2013, 1800 cc, inatoka 950K KCX. So hii gari, wacha nikuambie, hii gari unaweza nunua, mimi nakupeanga kila gari hapa Kenya unaweza fanyia. Because unajua gari, unless uko na business zingine, kununua gari kama una any other business, sasa gari itakuwa liability, haitakuwa asset. Haitakuwa kitu. Liability ni ile kitu yenye umenunua inatumia pesa tu na haingizi pesa. Asset ni ile kitu yenye uko nayo umenunua lakini inakuletea do kiasi. So most of the time I always recommend if ukinunua gari, nunuanga gari, especially kama wewe bado ni hustler, nunua gari yenye itakuwa asset, itakuleteanga kakitu. So ama ita finance wewe kupata kitu, that will be an asset. So gari kama hii unaweza nunua Mazda Bongo 2013 1800 cc 950K. Uweke, kuna ma places, hii ndio matatu ya huko. Kuna places zingine kama pale Nyayo, niliona huko Nyayo Estate huko Embakasi kwa Babu Owino huko. Huko kwa Babu Owino, I've seen, unajua mimi nakuanga mchoraji, so nishaichora ma art nikipeleka huko deliveries, naona hizo ndio matatu zao huko. Nishai pia chora huyu kuna huyu nishaichora huyu anaitwa nani? Kuna huyu jamaa nilichora, jina ina lost. Robert Alai, mnajuanga ule siku hizi ni MCA wa Kileleshwa, eh? Siku hizi ni MCA wa Kileleshwa, Robert Alai. So Robert Alai nishaimchora nikampelekea pia na stay hizo area za Embakasi, and unashukia pale Fedha stage, and then ukipanda gari, hizi ndio gari zenye unapanda huko. So what I don't know ni sijui ukinunua hii gari uweke hapo dere atakupeanga dongapi per day. That one I don't know. Lakini si unaona you can buy this vehicle uweke hapo ikupeange kitu. Kuna ma places zingine pia hizi ndio matatu za huko. So nakuchanua tu yani ukaangerada. Cause nataka nyinyi wote mkuwe na magari na nataka nyinyi wote muomoke. Because nyinyi mkiomoka, mi pia mtaniinua pia mi niomoke ama aje? Nyinyi wote mkiomoka bana, Nikikuchanua hivi alafu nunue hii gari uweke hapo upatange kitu, unajua utakuja nistua siku moja uniambie we ndio ulinichanua hii kitu, shika hiyo pesa, chapa nayo kitu yenye unachapa nayo, alafu utakuwa umeniinua pia mimi. So that's the point, eh. So hiyo gari unaipata na aha, okay, na hiyo do. Oh, where were we? Okay, so tumetoka huku. So tukitoka kwa hiyo tunaenda kwa okay. Kuna hii Prado, hii Prado haijaenda. Kuna mwenye ameniulizia juzi lakini aliuliza akanyamaza. By the way, you guys wenye mnakuja WhatsApp mnaniambia, we Nelly, ni aje nimeona video yako na hebu niitishie picha za hiyo Prado, and then mi naenda naambia seller, we tuma hizo picha zote za hiyo. Anatuma ma interior za nje zote, alafu nakutumia picha unanyamaza. Why? Why do you guys do that? Some of you guys mnafanya hivyo mpaka nashindwa ulikuwa unanienjoy ama ni aje? Because there is no need niulize seller atume hizo vitu if you are not interested. But I'm glad kwa wale wenye wanaulizanga na wako interested wana follow up. So hii Prado ni J120 KBR, 1.22 million diesel engine. Haya, tukitoka hapo tunaingia kwa mbona kwa hii Fielder. Fielder ni gari mzuri lakini inakuanga expensive. Hata hii wamejaribu. So hii Fielder ni ya 2013 KDA, ni non-hybrid. Hii si hybrid. 1500 cc unaipata tu na 1.2 million. Fielder kumbuka ni gari mzuri but pia ni very attractive to thieves. Wezi wanapenda sana hii gari. Hii gari na Axio, which unajua Toyota Axio ni same vehicle na hii Fielder. Ni venye Axio ni sedan na hii ni hatchback. So Fielder ni gari tried and tested. Hiyo engine yake, unajua hiyo engine inatumikanga kwa ma Probox, kwa ma Fielder, kwa ma Allion, kwa ma, ni engine yenye ni tried and tested. Engine yake inajulikana the next 20 years, hii gari 30 years bado utakuwa unaitumia. That is hiyo engine yake nayo hiyo ni tried and tested. Sio gari unanunua ukiwa na issue ama nini. Hakuna mtu atainunua Fielder akisema, usikia akiuliza seller, haitanisumbua hii. Fielder haina hizo. Kuna hii Ford. Ford wa Kenya wengi hawanunuangi Ford. Most Kenyans they don't know about this vehicle. Hawanunuangi Ford, but Ford gari mzuri sana, ni kampuni fiti, 1.98 million. Kuna hii Honda Fit, hii gari bado haijaenda, I don't know why. Honda Fit kumbuke inakuanga gari fiti sana. Sijui mbona hii haijaenda. So hii Honda Fit ni 1300 cc ya 2011 unaipata na 520K. Nakumbuka mi huwaambia, I always tell you guys, Honda Fit, I always tell you guys, Honda Fit is between kuna gari sita zenye zinabishananga na hii, kuna gari tano zingine zenye zinabishana na hii, zote total ni 6. So kuna gari number 1, Honda Fit, this one. Yenye inabishana nayo ingine ni Nissan Note. Yenye inabishana nayo ingine ni Suzuki Swift. Yenye inabishana nayo ingine ni Mazda Demio. Yenye inabishana nayo ingine ni Mitsubishi Mirage. Na yenye inabishana nayo ingine lastly ni which one? Which one am I forgetting? Nimesema Mitsubishi Mirage, Honda Fit, Toyota Vitz. Toyota Vitz. So umepata kuna Toyota Vitz, kuna Mazda Demio, kuna Suzuki Swift, kuna Mitsubishi Mirage na kuna Honda Fit. Hizo ni ngapi? Nikaa nachanganyikiwa, let me count, eh. Kuna Honda Fit, Mazda Demio, Toyota Vitz, Mitsubishi Mirage, Suzuki Swift na which one? Which one? I'm leaving one out. Mbona nachanganyikiwa hivyo? Kuna moja na nasahau. Hebu niandike ndio nisisahau. So kuna Honda Fit, Bairo nayo inakataa. Kuna Honda Fit, kuna Mitsubishi Mirage, kuna Suzuki Swift, kuna Mazda Demio, kuna Toyota Vitz 1 2 3 4 5, na kuna Nissan Note 1 2 3 4 5 6. Gari sita. So guys, umesikia kuna gari sita zenye ziubishana. Kadudu, the original Kadudu. Unajua hizi ndio zilikuwa zinaitwa Kadudu. Halafu kukatokea 650cc. Sasa watu wanaitanga 650cc Kadudu. Na hizi sasa ni tududu tukubwa. So utu ndo tulikuwanga tugari tudogo initially before 650cc zianze kuimportiwa. So kwa hizi gari ndogo na nakupeanga hapa knowledge guys, hebu tumeni soda kwa namba yangu ni kunywe bana. Kwa hizi gari ndogo za 13, hizi gari mostly kwa 1300cc, but kuna zenye ziko za 1500cc. Na hizi gari unaweza chukua uweke kwa Uber, bado Bolt nini ama as your first car. But the issue ya hizi gari ni kwamba ukiweka kwa Uber ama Bolt utapewanga 1300cc, utapewanga 1300 every day shillings, yani 1300 every day. So kwa hizi gari Honda Fit, Mitsubishi Mirage, Suzuki Swift, Mazda Demio, Toyota Vitz na Nissan Note. Kwa hizo gari zote the best ni hii Honda Fit. This is just based on my opinion na venye nimeziona juu hizi gari zote at least nimezi experience kidogo. Si mi si master, mi si perfect ati oh, I don't isibaki ikae ni kama mi ati ni pro wa magari, hapana. But kwa hizi gari zote napenda hii Honda Fit. Kwa nini? Honda Fit is the most spacious vehicle. Hii gari, mimi ni mtu mkubwa, like I'm a huge guy, eh? Lakini nikikanga kwa hii gari na kuanga very very comfortable. Hii gari nyuma mnaweza kaa hata watu wanne. It's that comfortable. It's very very comfortable. Kwa hizi gari zote this is the most comfortable vehicle. Lakini disadvantage ya hii Honda Fit also, this is the most expensive vehicle. Kwa hizo gari zote, kama umeimport, ukiimport sahii Honda Fit ya 2019 utaipata inatoka karibu 1.7 million. Hebu imagine karibu 1.6, 1.5, 1.6 million. That is a lot of money, unaona? So that is the only problem na hii Honda Fit. It's very expensive unless kama unanunua used kama hii. But apart from that, this is the most spacious vehicle. Hata boot space yake ni kubwa. Viti unaweza simamisha ama ulalishe na side ya ndani, ulalishe na side ya nje. Yani they are just, oh, it's very very spacious. This is my favorite kwa hizo gari. But the cheapest kwa hizo gari zote ni Mitsubishi Mirage. Hiyo inatokanga roughly 1 million. Hata ukiimport sahi utaimport na roughly 1 million. Na Mirage watu wengi wanunuangi, watu hununua sana sana Vitz. Hapa Kenya gari inanunuliwa sana kwa hizi ni Toyota Vitz, Nissan Note na Honda Fit. So hizo gari zote ni mzuri, but to me Honda Fit is the best. Now enough with that knowledge, let's continue. Hey, hii nilikuwa nimekuonyesha, hii ni 9L. Tuachane na hiyo. Aha. Hey, mpaka nimechoka. So hii 9L, hii 9L nilikuwa nimekuonyesha bado inauzwa, haijapata mnunuzi. I think ni juu hajaweka picha mzuri. Unajua hii picha si attractive. Mnunuzi akiona haioni vizuri. Tukitoka hapo tunaingia kwa Prado. Kumbuka mimi ni fan wa Prado sana. Nikiwa na pesa hii gari naitakanga bana. So hii ni KDK Toyota Land Cruiser Prado J150, ni diesel engine. Hii ni 7 seater, unaipata na 4.6 million. Hii gari unaipata na 4.6 million. 4.6 million. Alafu guys bana, mlikuwanga mnanitumia kahawa hata namba yangu bana. Siku hizi hamtumangi kitu. For the past 2 weeks bana, hakuna mtu amenitumia. Oh, there was one guy alituma kasoda. But you guys, tumeni hata kakitu bana jo. Unaona venye nawamekia videos daily bana. Tuma kakitu ka support hustle bana kwa namba ya 0729532980. Hiyo ndio inapea mtu morale kupost hizi daily. Because sasa unfortunately hizi gari unajua ni za different sellers.
So with you guys, ni ngumu kupata hizi gari hizi zote au masela wote wakutumie. That is the advantage ya kukuwa na msee kaa mimi. At least napata hizi gari zote na kuposti hapa uone, si ndio? So support the hustle bana. Na kutengeneza hizi video it takes time bana. You have to write down all these vehicles. Picha, uhakikishe kila picha inaambatana na kenye unasema. Yani it takes for to make one video in a day. I can make like only two videos kuanzia asubuhi hadi jioni. Hebu imagine, that's how long it takes to make just one video. Alafu uedit, hey, yeah. Saa zingine voice over nini, it takes a lot of time. So hii Prado nimekuambia ni 4.6 million. Tuendelee. Kuna hii Sienta, hii ni Toyota Sienta ya ile shape. Kulikuwa na original shape, ala, kuna ile the first generation, I think this is the second one. Alafu kuna yenye imetokea sahii, but this is hii ni hii iko Embakasi, 1500 cc unaipata na 610 peke yake. So 610, unajua nimekwambia una bargain, unakuja unaambia huyu mtu uko na 550. Yes, amesema 610, wewe unamwambia 550. Anarudi chini na 10K, anakuambia okay, leta 600. Wewe unamwambia hapana, wacha nikuongeze 10K upate 560. Anakuambia ah, hiyo haiwezi, basi wacha nikupe na 590. Unamwambia hapana, wacha nikuongeze 10K ubaki na ukuwe na 570. Alafu ako ah, hiyo haiwezi bro, hapo umenifinya sana. Okay, basi leta 5 5 what? 580. Sasa wewe uko kwa 560, yeye amekuja kwa 580 ama 570, yeye 580. Alafu mnakutania hapo katikati, unamwambia okay, wacha nikupe hiyo 580 basi. So unakuwa umesave 30K. Hizi vitu na bargainingi polepole hivyo. Ndio hii Suzuki Alto next 650 cc, gari haikunywi mafuta. I think huyo amefanya Uber, ameingiza do yake, amechoka, ameamua auze hii gari. Na hii gari ndo niliwaambia guys, wacheni wapeka knowledge kengine. Unajua siku hizi niliona hii knowledge mnaipenda. Nikisemanga tu magari nikimove. For instance, nikianza tu kusema hivi, hebu ona hii video itakuwa boring for most of you guys. Nikianza tu kusema Suzuki Alto 650 cc 310K, alafu na move Sienta 1500 cc 610K, Prado hey, utakuwa unaboeka, utakuwa unabaki huyu mtu man, no charisma, no nothing, ajui kucommunicate, ajui ah. So anyway, aka ka knowledge pia niliona muo mna amtumiangi ka kitu, lakini at least huwa mnani appreciate pale WhatsApp. Most of you, karibu kila siku nikiamka napata at least 4 5 comment nini WhatsApp, mtu ananiambia buda, mi watch video zako, thank you so much, endelea the same, umenipea knowledge mingi kwa gari. Yeah, that's it. So hii ni Suzuki Alto 650 cc, hiyo ni gari haikunywi mafuta. I think what has happened with this vehicle is that huyu mtu amefanya Uber. Si unajua hii nilikwambia hii gari unanunuanga ikiwa mpya unaweka kwa Uber, alafu utakuwa unalipwa 1500 per day. So I think yeye ameweka kwa Uber, ameitumia tumia. Kama hii si unaona ni kamzee kidogo, ni used eh? So kama hii hata ukichukua uweke kwa Uber, kwanza hii ni gari ya okay, hajaweka mwaka, but unaona gari kaa hii ukiweka kwa Uber saa hii itakuwa tricky probably. Hata unajua Uber saa hii gari za 2013 kwenda nyuma hawachukui, lazima gari yako ikuwe ya 2014 and kwenda mbele. So wao wenye wako na gari za 2013 hawana kazi yazo, wanauza. Hapa ndio naambianga take advantage of that. Tafuta Suzuki Alto ya 2013 yenye mwenyewe anajaribu ku get rid of. Kama hii unaona inauzwa 310 peke yake, 310 peke yake. Bargain, bargain, mwambie uko na 250, anzeni ku bargain, uchukue maybe na 280. Si umepata gari. Hii gari ni gari ya 650 cc. Hii gari unaweza icustomize pole pole tu ukiwa nayo. So acha tuseme umenunua 280K. Huyu anauza 310. Get it. Huyu anauza 310 but maybe tu umebargain umechukua na 280. Hii gari we customize. Unajua wasee wapigangi hizi hesabu. I don't know why. Most Kenyans hawapigangi hizi hesabu. Hii gari wanaiangalianga ni kama ai, nifanye nini na Nifanye nini na gari, kagari kadudu kadogo hivi? Hii kila mtu akinunuanga hii gari ikiwa mpya wanapiganga hesabu tu ya Uber. Okay, we unaweza enda ununue ka second hand kenye mtu ana get rid of. Na hizi gari juu bado ni new technology, ni hii si gari imeharibika. And then what do you do? Unachukua hiyo gari kama hii. Hii sasa naongelelea we mkulima mdogo mwenye kila asubuhi unaendanga kupanga line, kung'ang'ana upate Super Metro upande uende tao, uende job. Naongelelea wewe sasa. Jioni umepanga line, mvua imeanza, umepanga kiline, hujui gari zitakuja saa ngapi. Unangoja Super Metro. You are the one I'm talking to. Nunua hii gari hiyo 280K ama 300K. Hii gari ukiweka hata mafuta ya so mbili utaenda job na urudi. That's the beauty of this vehicle. Na imebeba watu wanne ama watano. Hata utabeba some of your colleagues job. Unawadrop na wanakulipa hiyo do wangepea Super Metro. Si uko sawa? So wase wapigangi hii hesabu, but me I'm telling you, nunua hii gari, utakuwa uko na gari na utakuwa umesahau story ya mat. Na acha nikuambie, kukuwa na gari hii Nairobi ni kitu muhimu sana. Mtu asiwahi kudanganya ati oh, sijui nini. Hii si gari itakusumbua, hii ni gari ya 650cc. Kama movement zako ni Nairobi tu kwenda job na kurudi, to and fro job, hii ni gari itakuserve vizuri sana. So mtu asikuambie kitu. Kukuwa na gari hii Nairobi it's something very nice. Inakurahisishia vitu mingi zenye haungepitia unge. Kukinyesha saa zingine unalipa fare sijui 180, 200, eh? Mara umeenda ukaribu, ukienda kufika home unakuta sijui ni mbali, lazima uchukue nduthi. Umetumia fare in a day, unatumia fare karibu 250 and above. Hiyo 250 weka mafuta kwa hii gari kupeleke job na ikurudishe. Na weekend bado unaweza enda mahali. Unaweza toka usiku kwa nyumba ukiwa na emergency ukimbie mahali. You're good to go. So nunua hii gari 310 peke yake. Haya, hii nawaambianga vitu. Hii gari I think imeenda. Hii gari ni kama imeenda. Hii ni NZE. Toyota NZE ni gari mzuri for your first car. Unfortunately, hizi gari zinaendanga haraka. Hii gari nilipost last time, kuna mtu ameuliza hii ishauzwa 380K. I think juu ilikuwa inauzwa bei poa. Hizi zinaendanga very fast. Huyu hii gari hii Toyota Passo ni ya zile za monthly installments. Sasa mwenyewe ameniandikia hapa process ndefu. Mi unajua huwa sipost hizi za kulipa per month. So huyu mwenyewe anataka umpatie 150K deposit, alafu utakuwa unalipa 33K per month for 22 months. So because ni hire purchase, of course utalipa pesa mingi. That's how hire purchase goes. Ni gari ya 2015 na iko Umoja. So mi si postingi hizi, but nimekuambia tu if interested niambie, nitumie ni contact. Hii gari ilienda, this one was sold. Hii gari iliuzwa hii. Ilikuwa inauzwa 230K, ishauzwa, iko na mwenyewe. I think hata mwenyewe I think hata mwenyewe anawatchingi hapa. Yo, hit me up, eh. Huyu hii ishaenda, alinibaianga hadi soda akinunua hii gari, alinitumia kakitu akaniambia wewe ndio umeniconnect, thank you. So hii ishaenda, hii ilikuwa inauzwa 230K. Nilipostingi hapa, most of you guys muliitaka but hamkuteka advantage muichukue hiyo time. Turu, tururururu. Kuna hii KDK Toyota Fielder 2017. Fielder kumbuka zinakuanga expensive. Kwanza kama hii KDK. Alafu hii ni ya 2017 1500cc unaipata na 1.45 million. 1.45 million unapata hiyo gari. Hii ni Fielder, gari mzuri, gari itakuserve. Hiyo ununui na ukifikiria. Kuna Nissan Juke, mademu anaitanga Nissan Juke, but hii ni Nissan Juke, gari mademu anaipenda sana Kenya. In fact, ebu angalianga tu kwa barabara, ukipatanga demu anaendesha hii gari, we wanakuanga wamejisikia.
Somehow this vehicle ladies love it, eh? Mademu akiendeshanga hii gari hata kwa barabara, unakuta ana swipe tu kanywele hivi akiangalia nje. Wanaendeshanga windows zikiwa chini uone wanaendesha. But mimi personally I don't like it at all. This is one of the vehicles siipendi hata kidogo, just because imeumbwa funny, eh? Ona ni kama imefight na mtu, imefura. Inakanga hata taa ndio hizo zimefura ziko binguni. Sasa what kind of design is this, eh? Honestly, what kind of design? Ona hata nyuma. Guys, are you seeing hata hapo nyuma? Inakaa ni kama imegongwa huko nyuma. Yani inakuanga imefura fura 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 for no reasons. I personally think this is the worst. I ona taa, ona headlights. Sasa headlights ziko binguni kwa nini? Alafu fog lights ziko come on, man. I don't like it, but ladies love it. Ladies love it. So hata hizi ni fog lights kweli ama hizi ndio headlights? Yani hii gari iko tu venye iko. Imeumbwa tu venye imeumbwa. But ladies love it, and also apparently sijaisikia noma na gari yenyewe, ni kama isumbuangi. So hii mwenyewe anakuzia na 750K peke yake. Hii inakuanga huko ma 1 million. So kama ni 750, that's a good deal for the ones who love this vehicle. And then kuna Toyota Vitz, ndio hii sasa. Vitz hii ni gari simple. Kama hujui, Vitz hainanga story mingi. Most people wananunuanga Vitz wakipata their first. Watu wakitoka, watu wa kole kwanza, watu wa kole na watu wa uni wakipatanga job mzuri yenye imeanza, ashaenda atacho, amemaliza, ndiye ame nini, ameapply job, amepata kamshahara kameanza kuingia, most wananunuanga Vitz mara ya kwanza because it's a simple car, haina story mingi and na itakuserve. By the way, Vitz will serve you very well. Hiyo hakunanga story mingi. Aha. Yani hainanga story mingi. Hii ni gari tu unanunua ukijua reliability, you have it. But kama unataka kitu maybe a good driving experience, you can go for Mazda and Suzuki Swift kama unataka kufeel, alafu utafute manual version. Kama unataka comfort kama mimi, endea Honda Fit, na kama unataka the cheapest among them, endea Mitsubishi Mirage. So uko na option, but this one is slightly used, ni KCU, ni ya 2012 1300cc kama kawa, unaipata na 680 peke yake. 680 peke yake, na nilikwambia 680 peke yake unatoanga, una bargain. So hii tuseme 30K, bargain kitu 30K, so hii hesabu tu ni 650K. So mi nawapeanga hadi ujanja because unajua hizi gari guys, hizi gari si zangu, si ati hii gari ikiuzwa mi na benefit. Mi nataka upate job, alafu mi ni YouTuber, nataka channel yangu ipanuke hadi kila mtu ajuange ukitaka gari huyu ndio plug wako. That is the point. So I don't really benefit anything here. Yes, unaweza nunua hii gari, unajua mimi sifichangi kitu, unaweza nunua hii gari and then the seller aone, ah, huyu jamaa alinisaidia kupata mtu, wacha nimtumie ka kitu. But I never ask them ati we nipatie kitu zi. Alafu pia wewe buyer ukinunua sasa, buyers most of the time buyer, wewe sasa ukienda kununua ndio unasemanga, Neli ulinisaidia nipate gari, kula hiyo. Unanitumia ka kitu out of your good heart. Mimi siulizangi commission at all. Mse yote ashainunua gari through me, you know mi siulizangi commission. Mimi kenye unanipea nashukuru. Ikuwe kidogo ikuwe mingi, nilikuwa natoa wapi? Si ni kwa your good heart. Na mi si broker. So hii ni gari simple, Vitz hainanga story mingi. Na that's why mi sitakangi kuficha. Kama imeandikwa 680 hivi nakwambia bargain at least 30K ama ukienda sana 40K. But what I learned from hawa watu wanauza used cars, mostly wakienda sana ni 30K. So kama huyu anauza 680 anaweza kubali 650. Lakini kuenda chini hapo ni noma. Tukitoka hapo tunaendea hii Toyota Prado TX J150 2011 2700cc, gari fiti 2.4 million. Hizi Prado zimeshuka na venye mimi nazipenda. Hapa kuna ka semi SUV.
Aka kanakuanga ka SUV but ni kadogo kiasi, si kubwa kama kina Prado nini. So Toyota Rush ni 2006 1500 cc 4 wheel drive, imagine, na unakapata na 880K. Unakaona 880K, gari poa pia. Hii sasa ndio gari sijai hata iona garage. You guys, mshaiona Toyota Rush kwa garage yoyote? Ni kama Toyota waliiumba na upendo wote, because hii gari I'm just realizing now sijaiona hata kwa garage yoyote. Kwani haziharibikangi? Hebu nichanueni hapo comment section. Sijaiona hii gari by the way kwa garage yoyote. Hapa kuna Nissan Lasho, gari mzuri, 1190 cc petrol auto 750K. Prado. We 3000 cc diesel 4.6 million. Harrier. Harrier ni gari mzuri pia. Hii hainanga story mingi. Kumbuka Harrier ukishanunua ni hivyo. We ni service tu na inaku. Hii mpaka wanasema hapo iko na double sunroof. So iko na sunroof side ya dere, iko na sunroof yani kwa rear seats na front seats. So hii ni ya 2014 unaipata na 2.2 million. Aha, alafu tukitoka kwa hiyo tunaingia kwa hii Toyota Noah. Ndio hiyo alloy rims, ndio hiyo mbele amejaribu kuweka red finishes. Huyu unaona sasa guys, nawaambianga customize gari. Let me tell you what customizing means. Angalia hii Noah. Unaona huyu ni mtu ako na Noah. Look at these guys. Eh? Wacha niache kuonyesha mabei kiasi niwaonyeshe. So hii gari huyu mtu, wacha nikuambie kwanza price yenye anaiuza. Cause of course umekuja kuona gari zinauzwa. Huyu anauza hii 850K. Hii ni Toyota Noah. What do I mean by nunuanga gari ucustomize? Usiwahi angalia gari uilenge. Kama gari imekufurahisha, chukua gari ukuwe unaicustomize polepole. Huyu jamaa alinunua hii gari, unaona venye ameicustomize? Ni kama anapenda red. Hebu angalia. Ameweka red finishes everywhere. Mpaka viti ni leather seats, although hapa kwa mkono zime beat beat, you can change that very fast. Hiyo haina issue. Kiti yenyewe unaona bado iko poa. So ameweka leather seats, eh? Ameweka ma finishes hapa hivi. Check hiyo gear. Hiyo gear ameweka swag yake hapo. Ameweka screen, unaona ameweka screen hapo, anacheki ma mix pole pole. DJ Kalonje. Tukigrow tulikuanga na DJ Kalonje. Siku hizi ni akina DJ Joe Mfalme. Unaweka hapo ngoma zako ma mix. Cheki, unasikiza hapo hivi. Eh? Ndio kudonjo, ndio kukuja. Cheki huyu jamaa, cheki. Ameweka vitu hapo. Yaani gari unaicustomize pole pole. Eh? Na sio ndani peke yake. Nawaambianga nunua gari uicustomize. Usiaiogopa gari. Gari unanunua unaicustomize pole pole. Ona, nje angalia hizo lights. Hizo lights paka zinasema 97 hapo ndani. Sijui ni mtu wa 1997. Cheki. Iko na hizi zinaitwanga aje? Hizi zinaitwanga xenon lights ama zinaitwa aje? I think hizi ndio xenon lights. Alafu hizi ni za purple. Eh? Ona amechapa riveting huku hivi ndio wezi wasiibe. Hii, eh? Ameweka rims, cheki taya ni kubwa nono na rims zake. Yani dude, just customize your vehicle. Nunua gari we customize. Ukiangalia hii side mirror unaona ameweka mpaka, you can tell, unaona hii side mirror ni ile iko na nini mpaka chini. Probably ako na 360 camera. Eh? Cheki amefunga hiyo side mirror. Unajua side mirror zinafungwangwa hivi ndio wezi wasiibe. Eh? So nunua gari ona ameweka spoiler hapo nyuma. Are you seeing guys? You seeing Kenya nakwambianga chukua gari na we customize. Sasa hii Noah ameicustomize yeye mwenyewe. Unaona hapa kando ameandika Spicy Safaris, eh? Madonga family, ni mtu wa Madonga huyu, eh? Kama mimi sasa ningekuwa nimeandika Nelly mchoraji, unaona? Like customize gari, usiwahi ogopa gari. So huyu utapata alinunua tu ikiwa normal Noah, lakini unaona venye amecustomize, Eh? Na anaiuza ngapi sahi? Because amecustomize, ameweka vitu extra, of course gari inakuwa inapandisha bei kidogo. So kama hii anakuuzia na 850 peke yake, na hii asha customize. So you see what I've been telling you guys, eh? Nunua gari we customize, wacha kuogopa gari. So tukitoka hapo kuna huyu wa shamba. Huyu aliniambia hii shamba inauzwa. Ndio hii shamba kama unataka shamba sasa guys, eh? Ndio hii shamba. Watu wanasemanga nunua shamba usinunue gari. Scam. Mtu asikudanganye. Nunua shamba kama unajua utaitumia for now. Lakini kununua shamba ikae, that is not a good investment. Ati unangoja sijui siku itapanda value uuze, no. That's not a good investment. Nunua kitu yenye inakuletea do. Alafu ukishaomoka sasa nunua hii yenye unataka itakuja kuletea do. So this one, you can buy this one. Kama uko hizi area, you can buy this shamba. Hii shamba inauzwa ni 50 by 100. 50 by 100 feet. Iko Kamangu, sijui Kamangu ni wapi. I have no idea where Kamangu is. Watu mnajua Kamangu, mniambie Kamangu ni wapi. Iko Kamangu near Damacrest School. Damacrest School. Iko 300 meters off tarmac, yani kutoka kwa tarmac road hadi kwa hii shamba ni 300 meters. Iko kwa controlled gated community na ni 30 minutes to and from Westlands. Oh, ni side za West. Side za West, okay. Iko na free title deed na mwenyewe anakuuzia na 2.2 wewe wewe wewe. 2.2 million na ni 50 by 100. We, yenyewe huku Nairobi shamba ni expensive aje ba. Unajua 2.2 million ukienda huko Kakamega kwetu hiyo ni karibu eka 2 bana. You see, if I go to my up country na 2.2 million nitapata karibu 2 acres of land roughly. Ama 1 acre na nusu. But huku unaona ni 50 by 100 manze. We, anyway. If interested, contact me ni kuconnect, uende uangalie hiyo shamba uchukue pia. Sijui nianze pia kuonyesha na mashamba, lakini hiyo ni kanta wachanganya. Wacheni kwanza mnunue magari. Kila mtu mnunue magari mtosheke, ndio tuhamie pia kwa mashamba ama aje. Haya, hapa kuna Toyota NZE manual 1500 cc 620K KBA. Hii ni 620K. Hii gari nakwambianga ni hot cake. Hizi nikiekanga NZE nikieka tu hivi, by kesho utakuta ishanunuliwa. Hizi ni hot cake kabisa. Hot cake kabisa, ona ndani. NZE zinakuwa gari mzuri. For a first car, it's a perfect, perfect car. Tukitoka kwa hiyo ndio hii Toyota NZE ingine. Hii Toyota NZE ingine iko Membley 1500. Kwanza hii inauzwa for 80K. Hey, hii hata probably ishaenda. I'm not sure, maybe hata probably ishaenda. NZE ya 480K. Hii kila mtu anaipenda for a first car. Kwa nini? Pia ni gari haitaikusumbua. Hata ikiwa hivi KBL bado utakaa naye the next 15 years na bado inaenda tu. Hey, koo imekauka guys. Sasa kuendea maji ni noma. Acha tu niendelee kuongea. Tumeni kasoda bana, tumeni kasoda nikuwe na kunywa hivi niki nini hizi. So kuna Subaru Forester hapa four wheel drive 2000 cc unaipata na 330K. Ndio hii bado hiyo NZE. Hizi ni gari mzuri. Hii ni gari hii probably ishaenda. NZE ni gari mzuri sana. Hii hainanga story mingi. Kuna hii Toyota Noah 2017. Hii ni non hybrid 2.25 million. 2.25 million. Hii ni Noah. Gari mzuri sana. Hii ni as good as new, unaona. Karibu kila kitu ina function venye inafaa. And then kuna hii KCK ya yellow school bus. Hii pia iko na madeni kaa zile, uendelee kulipa deni ya bank, so I don't want to explain all that. Kuja kwa Honda Fit Hybrid. Hii nilikwambia hii ni gari mzuri bwana.
2017 1500cc, unaona inauzwa 1.35. Nilikwambia Honda Fit ni gari mzuri sana kwa zile gari ndogo. Kwa tududu hii ni gari fiti sana, lakini ni expensive as hell. As a very very expensive AF. So unajua maana ya AF? Nisiseme hapa YouTube iniletee noma. Expensive AF. Expensive as that one. Haya, 1.35 million, hebu imagine. Yani imagine hii gari, hii ni KDQ, so ni slightly used, right? Si ndio? Si ni slightly used kidogo. Sidhani hii ni newly imported. Inatoka 1.35. Meaning hata ukiimport Mitsubishi Mirage saa hii ya 2019 itakuwa cheaper than hii. So Honda Fit ni gari poa sana, lakini very expensive. Unaona hii ni Honda Fit hybrid, but ni gari fiti sana. Range Rover Evoque. We. Range Rover Evoque. Hii siongei story mingi, iko fully loaded. Wenye wanajua Range Rover, gari mzuri. As long as bado ni mpya hivi ni gari fiti sana, haitaikusumbua. Shida ya Range Rover ni zikishaanza kuzeeka kidogo, unakuwa best ya mechanic. So ni ya 2015 2000cc 4.1 million. Kama uko na ki 4.1 chukua hii gari. Sasa hapa nayo ubargainingi na 30K venye nilikuwa nakwambia. Hizi gari za ma 4.1 million, ma 6 million una bargain sasa na kendo 300. Unaona? Sasa kama hizi anauza 4.1 million, kuja umwambie uko na 3.8 million. Akuachie 300K. And then sasa mna bargain ndio akuachie kitu 150 ama 200,000. Cause hizi ni gari ngori ngori. Hey guys, nawaambianga vitu. Sasa unajua kaa hizi hakunanga haja ya kusema alloy rims nini, because of course ni alloy rims, what do you expect? All right, just a minute guys. Which nini is this? Oh, ndio hii bado. Kumbe bado ni hiyo gari. Unaona hii? Ndio hiyo Range, cheki ndani. That's why ni 4.1 million. Hizi sasa ni cheki ndani, leather seats. Ziko na cream and black. We. Gari tamu hiyo. Hiyo sihitaji kusema. Cheki huku juu. Panoramic sunroof, eh? Hii unafungua ukiwa unaenda na mpenzi wako, anaonanga tu mawingu na we ukiendesha gari. We, kukinyesha, hizi magari za panoramic sunroof kukinyesha, unaona venye mvua inagonga gari huku juu we ukienda. Unaona hiyo feeling? Gari za nguvu hizi. Hizo ni gari za nguvu. Tukitoka hapo tunaingia kwa hii Mercedes Benz W211 E240. Mercedes Benz E240 iko na mpaka na electric seats na ni 1.05 million. 1,050,000. 1,150,000. Sasa hiyo 50,000 unaambia huyo mtu aache hizo man. Mpe 1,000,000 uchukue hii gari. So this vehicle, I think my friend has this vehicle. Yes. Niko na best yangu anaitwa Exlin. My best friend anaitwa Exlin. Ako na hii gari. Na hii ni ya mwaka gani? Hajaweka mwaka. Ya Exlin ni ya 209. But yake ni AMG version. Ame customize wewe, unaona hapa mbele? I wish hizo picha ningekuwa nazo nikuweke hapa uone venye ye alienda akachange hapa, akatoa hii, akaweka screen hapa mbele. Hapa unaona hii area yenye kuna ka screen kadogo kuanzia huku chini kwa gear lever kwenda all the hadi hapo penye kuna vents, hiyo yote ameweka ki screen kibigi, akaweka screen hadi kwa hizi viti za huku nyuma.
So yeye ameicustomize Mercedes yake bana. Hiyo ndio anatembelea. Gari mzuri sana. Yeah, iko exactly like this one. So hii ni gari fiti. Take it. Aha. Tukitoka hapo tunaenda kwa So hii ni Mazda. Hii ni Mazda Atenza ama? Yeah, this is a Mazda Atenza. Oh, unajua nashangaa. Hii ni Mazda Atenza nilikuwa natumia mtu. Kuna mtu ametoa. Huyo mtu hata amesema ana watching video zangu kila time nikipost. So you guy, Mazda Atenza ndio hizi nimemtumia. Amesema anaziangalia and then I decide. Hizi nilikuwa namforwardia. Nazo hizi zimejileta. So tukitoka hapo tunachukua hii Toyota Shark 5L engine. Hii ni 5L engine. Hii ni kuambia ni gari unanunua ya mtaani. So unaona kama hii ni ya mtaani, hii inaenda Allsopps, Murang'a. Hapo ni Allsopps ama niko zangu? Allsopps naona hii word si ni Allsopps, haionekani vizuri. Alafu kuna Murang'a na so hii ni PSV pia. Hii ni gari ya kubeba watu. Hii nilikwambia unachukuanga inabeba short distances. Unachukua una short distances, inatoka 530K and then unapewanga 2500 per day ama 3K depending na kama place yako iko na a lot of people. And then kuna hii KDT Toyota Vitz 1000 cc 2 wheel drive unaipata na 1.099 million. 1.099 million. Hii ni Vitz, gari mzuri, lakini sasa unaona boot. You see what I was telling you, ona hii boot. Hii boot ni mchezo sana ukicompare na Honda Fit. Honda Fit iko na boot kubwa. Hii boot ni mchezo hii. Vitz, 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 hii boot ni mchezo. Sasa Demio ndio worse. Demio ndio inakuanga na boot ingine hata ya jokes tu. Demio hata viti za huku nyuma ziko very uncomfortable, lakini kwa hizo gari zote Demio ndio inakuanga supu yani. From outside it looks very nice. Ni kamrembo yani. Lakini sasa manze boot space hakuna. Huku nyuma rear seats mtu hukai comfortable. But kwa Honda Fit, hii boot ni kubwa, and then kwa Honda Fit hizi vitu ukilalisha zinalala kabisa flat. So unakuwa ni kama uko na ka pick up huku nyuma. Na bado unaweza inua hizo vitu. Unaona hizo vitu unakalia unaweza inua sasa zirudi zikuje zijoin hizi. Alafu sasa ikuwe umebakisha na kispace hapo, kama unataka kuweka kitu mrefu you can do that. So Honda Fit good vehicle, but this one also good vehicle. Toyota Vitz hiyo ni, alafu hii ni 1000 cc, so haikunywi mafuta kama ile 1300 cc. Hii ni 1000 cc. Kama una plan tu kukua huku Nairobi, iko na 1000 cc tu kama Toyota Passo. You are very well off. But you have to slash out 1 million and 99 bob. At 99 bob, 1.099 million. Yani hiyo inamaanisha 1 million and 99, 1 million and 99,000. So tuseme tu hiyo ni kama 1.1 million, si ndio? Hiyo ni kama 1.1 million. Yani 1 million 100,000. Ama hiyo hesabu inafanyaje? 1 million 100,000. Yes, there we go. Guys, I'm tired. Hebu tumeni kitu nikule bana. Tumeni ka kitu hapo nikule. My number is 0729532980. 0729532980. Hizi video kumake si mchezo. Unajua most of you hamjui. Hizi video lazima nifanye, niongee hivi, nihakikishe na capture everything, nichape voice over, nirekebishe mahali maybe sauti haziingiani. Unajua ukiedit saa zingine sauti inaenda mbele ina uhakikishe zimeingiana and then uedit. Yeah. Haya, ukisha edit ndio hiyo, utume kwa YouTube, uschedule time yenye itafanya, utengeneze thumbnail, si mchezo, si mchezo. So tuma kitu, support the hustle bana. 0729532980. Hata ukituma so mbili, hata so tatu, hata thao.
Hata thao 5, si ati sasa lazima utume kidogo. Kama uko na uwezo tuma hata hiyo mob. Itasaidia. Ningekuwa na kunywa kasoda saa hii, unaona ningeendelea na hizi mpaka mwisho, but I'm tired. Tuma kitu, support the hustle bana. 0729532980. Hata ukituma so 2, hata so 3, hata thao. Hata thao 5, si ati sasa lazima utume kidogo. Kama uko na uwezo tuma hata hiyo mob. Itasaidia. Ningekuwa na kunywa kasoda saa hii, unaona ningeendelea na hizi mpaka mwisho, but I'm tired. So hii ni KCU. Hii ni Toyota Voxy Valvematic 2012, ni 2000 cc, 1.35 million. Kuna hii KCX Nissan Note DIGS 2012 1300 cc unaipata 690K. Kuna Toyota Crown Saloon, Royal Saloon, 2500 cc hybrid version ni ya 2015, hii unaipata na 1.65 million. Kumbuka hii nakwambianga hii ni Mercedes Benz ya Hustler. Kama we ni Hustler unataka Mercedes Benz lakini hautaki kufika bei, unaweza chukua Toyota Crown. Hii ni gari mzuri, spares ziko available. Huwa ina share spares na Toyota Mark X, lakini hii iko poa, hii haina mashida za kuroll, haina issues, ni gari mzuri, very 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 comfortable. Na hii ni hybrid, so inakusevia nini kidogo. Haya, kuna Toyota East. Hizi gari zilikuwa discontinued, but this is a perfect car. Kama unataka perfect first car, wewe ni first owner, unataka gari yenye utakuwa unaenda nayo job asubuhi jioni asubuhi jioni, alafu mwisho wa mwezi unachukua watoto unaenda nao shago unarudi. This is the vehicle for you. Haina story mingi, haina nini, it will serve you well. Engine is tried and tested. Hata I have no idea why Toyota wali discontinue hii gari, cause hii ni gari hainanga story mingi. Toyota East 2005 1500 cc two wheel drive unaipata na 599K, so tuseme tu 600K. Juu sasa 599K, come on man, hiyo ni 600K. Gari poa sana. Tukitoka hapo tunaingia kwa KDQ Toyota Axio. Gari mzuri lakini the most stolen vehicle in Nairobi. Hii ukinunuanga unakaanga rada nayo. Ukaipita mahali uone watu wanakuangalia angalia ni wenye hawakujui, jua wanatamani kukuibia gari. Hii ni hot cake sana. But gari poa sana. Kama haijaibiwa itakukalisha the next 20-30 years. So Toyota Axio 2017 1500 cc, two wheel drive, 1.4 million. 1.4 million. Aha. 1.4 million, alafu ndio hiyo bado. Ndio hiyo Axio bado. Kwanza unaona huyu amecustomize. Unaona venye nakwambianga customize gari. Gari ilikuwa bado iko in good shape lakini akaamua acha i-customize kabisa. Unaona amekuwekea nini hiyo? Leather seats, right? Leather seats. Amecustomize gari. So hizi ni gari unanunua una customize to the best of your ability. Aha, tukitoka kwa hiyo kuna hii Land Cruiser Prado KCJ KCG. 2700 cc 2009 four wheel drive, 2.8 million. 2.8 million. Kuna Range Rover Sport hapa 2012 2700 cc four wheel drive, 2.97 million. And then kuna Toyota Vanguard hapa KCB ya red. Hii inakaa very well maintained, still in very good shape. Ni 7 seater kama kawa, 2400 cc unaipata na 1.45 million. 1.45 million. Hii ishauzwa, ishauzwa. Honda Vezel non-hybrid ya 2016 1500 cc unaipata na 2, unaipata na ni two wheel drive unaipata na 1.78 million. 1.78 million.
Na imechapachapa kama mileage, but hii sasa ni genuine mileage. Unaona ni 173,000 kilometers. Hiyo ni mileage mingi, inafaa punguze hiyo bei. But hii ni genuine mileage. Unajua mileage ikiwa mingi hivyo unajuanga tu it's very genuine, hadanganyi kitu. Ona Honda Fit, ona mahonda, hata hii si Honda Fit, lakini ona Honda venye inakuanga na boot space kubwa. Hapo unajua mimi naweza lala nijifunike blanketi na nilale kabisa. Hizi zinakuanga na boot space. In terms of spacing, Hondas are very good, man. All right. And then kuna, oh, am I tripping? What? Kuna hii Lexus KDP, KDP Lexus L7570 ya 2016, 5700 cc. We! 5700 cc. Na ni hii ndio ile gari nani anapenda. Si Ruto anapendanga hii gari sana ama si? Yeah, this is the one. Kasongo anapendanga hii gari. Kasongo loves this vehicle. Anapenda. So hii Lexus LX 570 2016 5700 cc four wheel drive unaipata tu na pesa kidogo guys, yenye mnaweza changamka. 13.5 million. 13.5 million. Ai, chezeni kaa nyinyi. We, guys, mimi hiyo hii hata siwezi. 13.5 million gari. Hata ukinibaia hii uniambia okay, ndio gari nimekupea. Taiendesha wiki moja na kubrag nayo watu waone Nelly aliomoka. After there niiweke kwa market. Juu hii siwezani na hii ni fuel guzzler bana. 5700 cc. Hey, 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 hey. Man, hiyo inafaa ukuwe ushajipanga kimaisha, uko na several successful businesses. Ama kama umeandikwa ukuwe kama ule Mwangi wa Equity. Ama ule CEO wa Safaricom ule anaitwa nani? Au sasa ndio hizi wako sawa. Juu hao sasa pesa wanalipwa sijui milioni ngapi per month. Mafuta haitakuwa issue. But mimi ni hustler bana. Mnasikia hata naambia mnitumie kitu bana ndio nikunywe soda. So hakuna venye unaweza ambia watu YouTube wakutumie kitu kunywe soda alafu uendeshe LX 570 au uwezani. Hiyo maisha uwezani hapo toka kabisa. Hii gari na mimi hatuko same WhatsApp group. Aya, kuna Toyota guys, sinawambianga vitu. Hapa hivi tuko na Toyota Hiace 9L KDV. Hii ni petrol. Hii unauziwa 1.8. Oh, 1.8. So hii ni 9L, guys. Hii gari ni 9L. Hii nilikwambia unanunua unaweka kwa barabara, inaenda long distance, unabeba kaa kutoka Nairobi hadi Kisumu, Nairobi hadi Kakamega, Nairobi hadi Eldoret, Nakuru hadi Khayega, Mombasa hadi where? Naivasha, you know. Hii sasa unaweka long distance na utakuwa unalipwa. Kwanza hii ni 9L. Hii unalipwanga 6 ama 7,000 every day between one of those. So jipange. Na hii ni how much? 1.8. Hii gari inatokanga usually 9L inakuanga express, ndio? 9L uko express. What I will check out nikuambie. Haya, tukiwa hapo guys, kuna hii KBJ. Gari gani? Oh, kuna hii KBJ. Hii ni Fielder ama ni Auris ama ni Ranks ama ni which vehicle is this? Hii ni gari gani? Ndio hii engine nilikuwa nakwambia. Hii engine hii. Guys, this engine is tried and tested. Inakuanga shared. Inatumiwa kwa Probox, inatumiwa kwa Fielder, inatumiwa kwa Axio, inatumiwa kwa, inakuanga same engine kwa hizo gari karibu zote, same same engine. Inatumiwa kwa Ranks, I mean, Auris. Yani hii gari, hii engine ni tried and tested. So hii huyu anauza hii gari na 590k. Alafu kuna hii Ram. We! Hizi ndio Dwayne The Rock Johnson. Unajua Dwayne The Rock Johnson? Yani The Rock, ule The Rock ule anakuanga reso na ni actor. Ye sasa anaendeshanga hii gari I think. Ya, anapenda hii make, ye huendesha hii. Sasa hii Ram double cab ya 2025 3 liter 4 wheel drive. Sasa huyu hajaweka price. Huyu hajanipea hata price. I think ni wazimu hadi hawapeani price. Ukitaka uulize ni muulize sawa, lakini hapeani hadi price. So hii naonanga The Rock Dwayne Johnson akiendesha. Unajua ni kimse kimeunga kibigi. Amechapa ma steroids kwa mwili, ni muscle tupu. So anataka pia anaendesha muscle car. Unaona hii ni muscle pickup. So unaona hii pia imeunga hapo mbele. Hii imeunga hapo mbele. Hii ikigongana na Probox. Probox inabaki na box, Pro inaenda. So unaona guys. So guys, as we continue, I just wanted to tell you guys something. Mimi naendanga kwa yard kurecord magari, and I usually use my Tecno Camon 40 Pro. This is the camera I use. Unfortunately, hii camera inanisumbua. For starters, iko only 256 GB memory. As you can see hapa juu ni 256 GB memory. Hii memory huwa inajaa haraka. Nikianza kurecord video, naweza record kama tuseme video mbili, memory inakuwa ishajaa. Na at that time unakuta kuna magari mingi zenye bado sija record. Secondly, the phone overheats. For some reason hii phone ukirecord, kwanza kama kuna jua mob, una record tu gari moja ina overheat inakwambia haiwezi record anymore. So that is another disadvantage. The third disadvantage ni that I record up to 4K videos. Ina record only 1080p na 2K videos. Na the best, kama unachapa content, the best content yenye inafaa upostingi nayo YouTube ni 4K. So that being said, manze, you guys mmenisupport sana na shukuru, but nahitaji kamera guys. Mnaweza nichangia nipate kamera. Alternatively, unaweza nibaia kamera we mwenyewe. And to just show you guys how serious I am, nishanunuanga accessories za, let me show you. Nishanunua accessories za kamera. I only need a camera. Niko na accessories already nishanunua. Kuna hii extended selfie stick. Hii ni extended selfie stick, ni mpya. Nishanunua hii. Hii ina extend kabisa, inaenda. I don't know if you can see, inaenda kabisa. Hii ina extend, inaenda. So this one I bought it at 5,500. Hii ina extend kabisa. Haya, kuna hii ya Ulanzi. Kuna hii ya Ulanzi selfie stick. Let me show you. Come on. Kuna hii ya Ulanzi. Hii ina extend hata more, inaenda mbali zaidi. Na iko mpaka na holder hii side. This one I bought it at 6,000 shillings. 6,000 Kenyan shillings. So hizi nimenunua nikianticipate kupata kamera. Mi mwenyewe pia najaribu kusave save, lakini hiyo pesa haifiki. So nikasema wacha niulize mafans wangu, kuna mtu anaweza volunteer either nibaie. And then you see this. This is the original Extreme Pro, SanDisk Extreme Pro micro SD. Hii ndio inatumika kwa kamera zote, because hata kama una record 8K ita capture. It's a very fast memory card. So this one I bought it at 4,500. 4,500 ni 256 GB. Na the difference, unaweza niuliza mbona hii ni 256 na unasema ya phone haikutoshi? It's because kwa phone kuna app zingine. So hiyo 256 GB kuna app zingine zimechukua part of the nini. Hii ukiweka kwa kamera, hii 256 GB yote iko kwa kamera. So guys, niko hapa mpaka na these, unaona niko na vitu zote hapa. I only need a camera. Now, the cameras I need, sorry for the nini, these are the cameras I need. One of these. Hizi ndio kamera nimekuandikia hapa. If there is anybody willing to get me one of these cameras, I will appreciate. Na mimi hata sitaki unitumie pesa, we mwenyewe unaweza nunua hii kamera na tumit ni record kila kitu, niweke hapa YouTube, kila mtu aone ulinibaia kamera, ashukuru, ajue channel ina. Kuna hii Hero GoPro 13, hiyo ni GoPro 13 inatoka 45K. Hii ni rough estimate, wanauza different, kuna place wanauza 48, kuna place wanauza 45, so lakini nimekupea rough estimate ya each. Kuna hii Insta 360 S Pro 2 inatoka 57K. Kuna hii DJI Action 5 Pro inatoka 61K. So hizi tatu ni action camera zile za kawaida, na hizi zote hizi accessories zina work na hizi kamera zote. Nikiwa na any of this camera, hizi accessories zita work nayo. And then kuna hii DJI Osmo Pocket 3, this is the most expensive. Creator combo yake inatoka 90K, na kuna hii X5 Adventure combo inatoka 76K. So I need any of this camera guys, any of this camera. Kama unaweza zi access, tuseme uko place unaweza nunua rahisi na unitumie, hata kama uko majuu, kama uko Kenya unajua nyinyi mnanunua magari, so a camera like this, niko sure any of these cameras most of you guys mnaweza afford. Na pia tunaweza shikana, mnishikie, kila mtu anitumie ka kitu hapa tununue hii kamera, any of these cameras guys, so that ni record. Nimeitwa kwa ma kayad zote, lakini unfortunately sina kamera. Naenda kamera inaniangusha. Kuna siku nimeenda mpaka Ngong Road, all the way from Choka to Ngong Road, kufika napata ayayaya, kamera inakataa kurekodi, ikaniangusha. So I need any of these cameras. Niko na accessories already, enough accessories to record. I only need the camera. So if there is anybody mwenye atachangia hapa hivi ama anibaie, you don't have to give me any of this money. Useme oh, huyu mtu anataka tu pesa. No, you can buy any of this camera, any of them I will really appreciate. Nitakuja kuireceive, ni record kila kitu, ni kubiga. So thank you guys. Wacha tuendelee na magari.
Haya, tukiendelea, sorry, that was the word of the day. Natafuta kamera, so changamkeni guys, mnisupport hapo nipate kamera manze. Nikishapata kamera nitakuwa nawaekea hizi zenye nimetumiwa na bado naenda kwa yard na warekodia. Kumbuka hii channel ilianza by me kuwarekodianga videos. Sikuwa nawapostia hizi za mapicha. Hizi za mapicha nimeanza kutumiwa baadaye after watu wamenijua jua, ndio sela wakaanza kunitumia. So I have to go back to the yards, nianze nikuwa na warekodia. So in a day na kupostia video ya yard, juu prices za yard zinakuanga different na hata yard wanashangaa mbona siendangi. Alafu hizi za watu pia. So unakuwa uko na so many options. So changamkeni. Kuna hii Toyota Wish. Toyota Wish ya 2008 1800 cc, mwenyewe anaiuza na 580K. 580K unapata hii gari. I don't know what's up with me, but I don't like Toyota Wish. Sipendi Toyota Wish. And I don't even know why. I just don't like the vehicle that much. Inakuanga tu hapo. Okay, I don't hate it, but I don't like it. Inakuanga tu hapo. And then kuna Prado. Just the way I love this vehicle. Sijui ni kwa nini naipenda, but mi napenda Prado mbaya sana. Toyota Prado TX 2017 2700 cc 7 seater 4.4 million. 4.4 million. So guys, na kama uko hapo, si lazima ati mi unitumie do ninunue kamera. Z, I've told you again, mimi I'm a straightforward guy. I will never lie, especially kwa YouTube hivi, I will never ever lie. Si lazima unitumie do ati ninunue kamera. You can buy it yourself and then you tell me nikumit nichukue kamera, I can record everything, kila mtu aone nimebaiwa na mtu fulani. Kama utataka pia kuwa anonymous, watu wasijue ni nani amenibaia, nitakubig up tu, lakini sitasema ni nani pia, if you want it that way. Na kama uko na kamera yenye iko hapo hivi yenye unatumia ama yenye ulikuwa unatumia but for now hautumii, right? Just tuseme kama sahii nataka GoPro 13 mfano, na wewe uko na GoPro 10 ama GoPro 11 ya 2 years ago and you're not using it, unaweza nipea nifanye nikitumia for the time being, nikitafuta kamera nataka at least nikue
Content mkuwe nayo bana. Unajua sasa kama yard si YK. So hii RAV4 nilipost last time, and then there was a client here who asked. Kuna client hapa aliuliza anataka hii RAV4 nimtumie picha za ndani zote, mileage nini. Nikaitisha mwenyewe akatuma, ndio hiyo, akanitumia hizi picha zote, ndio hizi. But kitu funny, the guy went silent. I think the guy mwenye aliniuliza hii gari alienda silent tena na ako majuu, niliona ni namba ya majuu huko US. So if you are watching this, what happened bana? Cause aliniuliza, unajua sasa kuniuliza niende niulize mapicha nini and then you go silent, na feeling ni kama ai, hizi ni gani man, cause I was not asking for the pictures unless uniambie. So hii ilikuwa inauzwa 950K. Ndio hizo fog lights. Hizi ni picha huyo client alinitumia, huyo seller, ndio nimtumie kwa the buyer, but the buyer alinyamaza, so I don't know what's up. Mbona alikuwa ananiambia nimuulizie, but it is what it is. Ni life. Ah, kuna hii container guys. Ah, hii container huyu mtu amenitumia nimpostie pia. Hii si gari but ni container. So hii container ameniambia ana iko ni 40 liters. I don't know what that means. Hii inakuanga measured in liters. Okay, 40 liters. Iko na ready document. Document is ready. I don't know which document. Hii inakuanga kwani na title deed ama ni document gani? Iko na logbook. I don't know, but anasema document yake iko ready na anaiuza 290K. 290K negotiable. Yani unaweza negotiate. Kumbe hii kitu ni expensive hivyo. 290K negotiable. So unaweza nunua hii, nishaona mtu ananunua hii, anatengeneza ndani na kwa nyumba. Kuna mwenye anaweka kwa trailer venye inafaa. Kuna mwenye anafungua nayo ma stalls. You can do everything you want with it cause itakuwa yako, wewe ndio una decide. Kuna hii Toyota Axio iko Mwiki. Hii iko karibu na mimi. Mwiki. Mwiki. Unajua mi iko karibu na penye mi na stay kiasi. So Mwiki nilikwambia hii engine ni ile ile. Hii ndio engine inatumika kwa Probox, kwa nini? Very good engine. Inakukalishia gari sana. So hii ni Toyota Axio 990K. Chukua hiyo gari. 990K peke yake, chukua hiyo gari. Yenyewe ni ya Mwiki. Hii ni Jalin Junior School. Hapa ni kama napajua. Hapa ni pale kwa chief. Hapa pananikalia pale kwa chief ya Njiru. Haya. Kuna hii Nissan NV200. Hii gari si nishakwambianga story yake, 970K. Hii ni gari sikuwa naijua kabisa kabisa kabisa. And then a friend of mine akanunuanga hii gari. Anaendanga naye kila mahali. Mara unasikia ako Kakamega, mara ako Busia, mara ako Mumias, mara ako Kisumu, mara ako wapi, Bungoma, nini, amekimbia ako Coast. Na hii gari anasema ana servicingi tu, haijai msumbua, haijai mkwamia kwa njia, haijai nini. Saa zingine hata anabeba watu wakienda Ocha, na akitoka Ocha anarudi amebeba vitu, na hiyo gari inamserve tu vizuri. So usiwahi sikia mambo manze ati oh, Nissan zinachemka zikienda long distance. Hapana, ina depend ni Nissan gani. Kama Nissan yenye nimesikia inachemkanga ikienda long distance so far, nimesikia tu Nissan March na Nissan X-Trail. Hizo mbili ndio nimesikia zikuwa na issue na overheating during long distance, but hizi Nissan zingine hazina hizo issue. If I'm wrong, correct me hapo kwa comment section. Aya, hii nini si nimekuambia? Hii container nimekuambia 290K. Unaipata. Kuna hii Toyota Prado J120 KBQ, ndio hiyo gari KBQ ndio hii. Hii ni 3000 cc diesel, unaipata na 1.9 million. 1.9 million ndio hiyo ndani, iko na wood finishes hapo.
Na hii ni Prado, gari mzuri. So TX. Okay, hii ni ile Honda Fit. Haya, hapa hivi kuna Toyota Carina, a very good vehicle for your first car. Bei ya mkulima mdogo. Hizi ndio gari nakwambia, kama uko na pesa ya chini nunua hii gari. Kama price range yako ni between 300 to 400, huwa nakuambia nunua Toyota 100 ama Toyota 110 ama well kept Toyota Carina ama Nissan B15 Evo. Kama hii ni gari poa sana. Toyota Carina gari poa sana, automatic. Hii mwenyewe anakuuzia tu 320. So 320 unaweza bargain uchukue na 300 flat ama 280 kama utabargain vizuri. Na hii gari itakuserve vizuri sana. Hii ni gari itakuserve vizuri sana, Toyota Carina. Tukitoka hapo, hii Honda Fit ni gani? Oh, okay. Avoid those people. Avoid those people. Tin, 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 tin. I'm looking for G Touring ya KAQ but siioni. Hiyo ndio inafaa ikuwe next. Ndio hii KAQ. Aha. So hii ni Toyota G Touring 1500 cc. Pia hii ni gari mzuri for your first car. Hii ndio gari ni kama ile yenye nilianza nayo, right? So hii unaipata na kumbuka hii ni gari nilikuambia this vehicle never dies. Haijalishi utaiendesha aje, utakaa how long, hii gari haikufangi. Ni iko Ongata Rongai, ni G Touring hii 1500 cc unaipata na 350K peke yake. So hii ni gari unanunua, unaicustomize, cheki venye iko streamline, unaicustomize inarudi form. Unaona? Unatoa hizi pillow. Unaona huyu jamaa anakalia pillow manze. Toa hii pillow, customize hiyo seat ikuwe leather, kuja hapo mbele, eh? Unaona hii dashboard, i-customize ikuwe mali safi, steering change, hiyo gear lever weka ya swag, weka hapo mbele screen, hizi speedometer kuja zirudisha form, you're good to go. Uko na gari. Engine hii ni ile engine, ndio hiyo engine yenye mnataka kuona engine. Hii ni engine iko fiti, itakupeleka. Hii ni Carina, so ati Carina. Hii ni G Touring, so it will sort you out. Hii ni gari si ati oh nini nini. Hey guys, I'm tired. Mazda Demio Skyactiv Technology 2015 1300 cc unaipata na 840K. Sasa unaona Mazda Demio kwa nilikuwa nakwambia Demio ni supu sana from outside looks. In terms of looks it's very beautiful. Haya, kuna Toyota Fielder Hybrid ya 2014 1500 cc 1.15 million. Aha, hii pia huyo client alikuwa ameniuliza nimtumie, ndio hizo nilimtumia. Kuna hii Isuzu FRR, lakini hii ni story za bank. Let me skip it. Story za bank ni tricky kudeal nazo. Kuna hii Toyota Rush, gari poa, aka ni kasemi SUV 2012 4 wheel drive 1.33 million. 1.33 million. Kumbuka kuna yenye nimetoka kuonyesha before. Aka ni kasemi SUV, kagari kapoa. Hii gari nimekumbuka saa hii, hata nimetoka kuambia hii gari sijaiona hata kwa mechanic. Sijui, yani sijaiona Rush yote kwa garage. So nashindwa kwani haziharibikangi. Have you guys ever seen this vehicle kwa garage? Garage zote nimeenda sijaipatana na Toyota Rush. I just noticed that today. Which ukiconsider ni gari normal in Kenyan roads, una expect kushaipatana nayo. Aha. Haya, kuna hii Toyota DX 103 automatic 325. Hii ni kama hiyo nimetoka kuonyesha. Unaona hii inafanana na G Touring kiasi. Hii DX hufanana na G Touring. So hii gari 325 peke yake, hebu imagine. Na niko sure hiyo 325, hiyo 25 umewekewa ndio bargain. Unaona huyu asha customize, ameweka kiti ni leather.
Ona amecustomize hapa kiti, viti amecustomize vizuri, but hapa mbele ndiye hajashughulika. Hapa utaweka ngoma nini, hizo ni vitu unaweka polepole. Engine ni ile ile, engine nzuri. Na anakuuzia 325. Kuna hii Volkswagen Touran ya 2008 1400 cc 800K. 800K unapata hiyo gari. I don't know much about that. Oh, but it looks nice, although I don't like the red. Sitaki nikiendesha gari naona hizi red hivi. Haya, kuna hii KCT Nissan Note 1500 cc unaipata na 445. Hii ni ile old shape 445. Hebu imagine hii gari 445. Wenye mlikuwa mnataka gari ya, kuna hata msee ameniuliza leo, hebu nitamtumia hii. Aliniambia nimtumie magari za between 400 to 450. Itabidi nimtumie hii 445, gari poa sana. 445,000 unapata hiyo gari. Nissan Note hainanga story mingi. Hii Nissan Note haina story mingi. Haya, kuna hii Toyota Voxy ya 2010 2000 cc 1.05 million. Hiyo kumbuka, hii ni brother ya Toyota Noah. Kuna Vanguard hapa hivi, Toyota Vanguard ya 2010 2400 cc unaipata na 1.6 million. Kuna Toyota Axio Hotcake 2013 1500 cc two wheel drive unaipata na 1.2 million. Uko na Mercedes Benz C200 1800 cc unaipata na 1.95 million. Uko na hii Mitsubishi Canter lori iko na nini already ready to be used kutransport vitu na nini, ni 3600 cc diesel ya 2009 year of manufacture, ni 1.65 million. Kama utaki hiyo unaweza chukua hii Isuzu Elf ya 2011 3000 cc unaipata na 1.75. Kuna hii Audi Q5 ya 2016 2000 cc unaipata na 3.65 million. Kuna hii Toyota Passo KCU iko Upper Hill, ndio hii Passo ya mkulima mdogo unaipata na 360 peke yake. Hebu imagine, hizo ni deals na kupea 360 peke yake. Unaweza chukua hii gari, customize it polepole na huko huko fiti. Haya, kuna hii KCR Toyota Vanguard 2400 cc 2011 unaipata 1.78 million. Kuna Land Cruiser Prado, one of my favorite vehicles, actually my favorite. Napenda Prado kabisa. Hii gari naionanga tu hivi Prado, especially this exact make. I love this vehicle bwana. Mungu leta pesa. Mi nikapata hii saa hii nitakuwa nimeachieve one of my goals. So hii Prado unaipata na 5.5 million. Haya, kuna hii Nissan X-Trail ya 2011 2000 cc unaipata na 1.15 million. Kuna hii Mitsubishi Pajero ya 2009 3200 cc unaipata na 2.3 million. Kuna hii Toyota Carina, hii ndio yenye nimekuonyesha saa zile ya 2001 1800 cc 7A engine 320K. Kuna hii Toyota Prado, hii ona Prado. Prado hata old shape bado ni bamba. But hii old shape hainibambangi kama hiyo shape umeona. Nini. So hii Toyota Land Cruiser 95 2001 3000 cc diesel 800K. This is one of the cheapest Prado. Na unaona iko mpaka na sunroof. Are you seeing? Ujionange huko, uongenge na Mungu ukiendesha gari. Kuna Toyota Succeed 1500 cc 2018 1.2 million. 1.2 million. Alafu kuna hii KBZ Toyota Axio 745. Unaona hii ni one of the cheapest Axio you can get. Lakini unaona KBZ. Haya, kuna hii Volkswagen Golf ya 2010 1200 cc petrol, 1200 cc petrol, 780K. Allion KDC Toyota Allion. Kumbuka hii ndio gari nilikuambia hakuna gari nishaiendesha hii dunia more than this one. Toyota Allion nakwanga nimeiendesha sana sana sana, ni ya 2013 1800cc, ni 1.2 million, gari mzuri. Sasa kuna gari hapa hata hii sasa sijui, Nissan Terra. Hii hata sijaiona, I don't know. Nissan Terra kwanza hii ni ya 2023, diesel engine, 2500cc, fully loaded, all wheel drive, inatoka 7.84 million. 7.84 million. Next kuna Ford Ranger 2016 2200cc. Iko na 31, oh, hii Terra, sorry, hii Terra iko na 31,000 kilometers peke yake. Hebu imagine mileage yake ni kidogo sana. Haya, kwa hii Ford Ranger ni ya 2016 2200cc, 2.24 million. We have a Mercedes Benz C180. The year of manufacture is 2012. The engine capacity is 18,000 cc and it goes for 1.4 million. We have a Suzuki Hustler. Suzuki Hustler. This is a 650cc vehicle, but it's a little bit bigger than the, this one is a little bit bigger than the normal 650cc. The likes of Daihatsu Mira, Suzuki Alto, Nissan Dayz, those 650cc are a bit smaller in size as compared to this Suzuki Hustler. And this Suzuki Hustler is usually a little bit, newly imported one is usually a little bit more expensive than the other ones. For instance, a Suzuki Alto newly imported right now goes for around 650, 700K, right? But then this Suzuki Hustler goes for around 900K. But this is a used one, KDJ. It goes for 560K only. For 560K only, you get that vehicle. Here we go again. Toyota 103 KAT, 250K only. Eh? 250K only. That is the price of the small farmer. Ama mkulima mdogo anaitwa small farmer. Okay, small farmer. Mkulima mdogo ndio hiyo gari yako. You can buy that for your first car. And then we have a Honda Fit Shuttle. Honda Fit Shuttle KDG. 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 Honda Fit Shuttle. These days they just call it Honda Shuttle. They don't use the word Fit Shuttle. You see, this Fit Shuttle, they got rid of the word Fit Shuttle. So this is a slightly bigger version of Honda Fit. This one looks more like a Toyota Wish. This one looks more like a Toyota Wish. And then we have a Toyota Ractis here, a KCL. It goes for 650K only. We have, okay. My notes say Toyota Crown, but this is a premium. This is an Axio or what? Okay, here we have two vehicles. They share everything usually. Toyota Crown and Toyota Mark X. These two vehicles, they usually share parts. But among them, you know, a Toyota Crown, the one, this one, a Toyota Crown, eh? A Toyota Crown, this one is a better vehicle than a Toyota Mark X. There is not even there is no competition there. Eh? It is what it is. So the Toyota Crown, the one below, is a 2018 hybrid. It goes for 3.3 million. The Toyota Mark X, the one above, is a 2017 version. It goes for 1.8 million. And then we have this VW, that is a Volkswagen Golf. It's a 2014 version. It has an 1190cc engine capacity and it goes for 1.15 million.
Whew. So guys, it's a hard time. Today I spent the whole day just watching the funeral of the late Right Honorable Raila Odinga. So it has been a hard day, but it is what it is. Sisi wote ni wapita njia. May his soul rest in eternal peace. He has left behind a huge legacy because kufika hiyo legacy yake bana, the whole of Kenya was on a standstill. Everybody was watching, everybody was just talking about him. You know, making such a legacy whereby the whole country just talks about you when you're gone, eh? Hey. That being said, eh? That being said, just a minute, I'm checking this vehicle. So kuna hii Caldina. So hii Toyota Caldina, hizi zilikuwa discontinued. Ni gari ya kitambo, ni ya 2002. 2002 ni 2000 cc two wheel drive. Hii unaipata na 449, 449K, 449,000 only. Meaning unaweza bargain hii gari uchukue hata na 419, 415K. You know, hii ni ile Caldina, ni gari poa but ni ya kitambo. Hii mpaka kuna song ingine inaitwa, ukitoka hapo uingie YouTube uangalie song inaitwa Furufuru. Ni Furufuru ama Furufuru? I think Furufuru. Alikuwa inaitwa Furufuru, meaning full full. Ni ya Kenrazy na msee anaitwa Shakila. Hapo ndio anasemanga niko aire kam rasta na ndukulu. Eh? You know what that means? Ako high like I'm a rastaman na ndukulu. Ndukulu, unajua ndukulu ni nini? Unajua, sitaki kuisema hapa. Ile hub ile ya wale wavutaji wale. So ako aire kam rasta na ndukulu hadi Waluya washabandika musakulu. He is high like a rastaman. Even Luyas call him Musahulu. Musahulu in our language, me am a Luya. So Musahulu means mzae. Musahulu, mzae hivi, lakini wa heshima, wa heshima. Ni kama Raila. Unaona venye Raila venye hiyo miaka yake, like akiwa huko Shago utasikia watu wakisema Musahulu, Musahulu aano. Yani mzee ako hapa. Ama ukisikia ka Raila akitembea hizo area zetu utakuta watu wanaongea wanasema Musahulu isainu nununde, yani mzee anakuja huku leo. No, Musahulu Raila bereno, mzee Raila alikuwa huku hivyo. So Musahulu. So huyo jamaa anasema niko aire kama rasta na ndukulu hadi Waluya washanibandika Musahulu. Sasa kwa hiyo song anasemanga niko na kina Irina wote nimejaza ndani ya Caldina. So ako na kina Irene ameweka ndani ya Caldina. So Caldina ndio hii sasa. Gari ya 2002. We, ni gari ya kitambo kuliko some of you guys, eh. That's why unaona inauzwa 449. So hii gari iko poa, ni venye tu iko neglected. Inakaa ni kaa iko neglected. Like nobody is taking care of it. Imekaa tu huku kwa yard. Hii ni hapa ni yard. So unaona guys, hizi yards inafaa niende ni kama hii gari inafaa nikuwe nimekurekodia. Unaona hizi yards, hizi ndio inafaa. Hizi ndio yard nimeitwa. Na nimeitwa yards mingi guys, eh. Nimeitwa Ongata Rongai, nimeitwa Airport North Road, nimeitwa Thika, nimeitwa Thika Road, nimeitwa Ngong Road, nimeitwa Kangundo Road Kamakawa, nimeitwa Valley Road, nimeitwa hadi Mombasa. Huku kwote inafaa ni record hizi magari. And the problem I have is that nikienda kurekodi hizi magari, hii phone inani misbehavior. Saa zingine ina overheat, Saa zingine inajaa space, it's just giving me too much trouble. So I need a camera, guys. If you can volunteer, you get me a camera. Or if you have a camera, please connect na mimi nichukue. You already umeona niko na accessories, niko na memory card, niko na ma selfie stick, niko na everything to do with cameras already. But I only don't have a camera. Na nilinunua accessories kwa nini? Mi ni ule mtu nikitakanga kitu naanza kununua accessories. Mi ni ule mtu nikienda kununua gari, ndaenda kununua hizi ma lights mapema nikaange nazo, ninunue ma alloy rims nikaange nazo, ninunue ma screen nikaange nazo, so that gari nikinunua hivi hizo vitu zote naweka kwa gari. Mimi nakuanga hivyo. So accessories nilinunua before, ndio nikipata kamera ni rahisi. Hata hii pia iko kwa, so unaona huku ni kwa yard. Unajua huku kwa yard hizi nafaa niwarekodie pia guys. Hata hii channel wengi mmenijua by recording kwa yard nikipost. But kamera inaniangusha guys, Nichangamkieni nipate kamera guys. Ndio tuconsume hii pamoja na nyinyi vizuri. Changamkeni nipate kamera tufanye maneno hapa. Nikishapata kamera hata nyinyi wenyewe mtaniambia, we bana, tumekuorganize umepata kamera na ufanyi kazi yako, tunataka video. Juu kila siku mtakuwa mnapata video at least mbili. Mbili, tatu, mbili, tatu. Kila mtu akuwe na gari anataka. Juu nikipost video mingi ndio utakuwa na more options. So where are we? Where are we? Tulululu. Kuna hii Toyota Fielder na hybrid 2013 1500 cc 1.17 million. I think nilikuwa nimeonyeshana hii. And then chini yake kuna Toyota Fielder. This one is a hybrid version. You can see it's very nice. I think this is newly imported. Iko na only 100,000 kilometers. Ni 1.87 million. 1.87 million. Sasa hapa hizi zenye zinafuata zote ni mamilioni tu. Kama hapa hizi zote zenye zinafuata guys ni magari tu za mamilioni mingi. Kama una mamilioni kama mimi, woi, ziwatch tu uadmire. But for now it is what it is. Nataka kwenda mbio juu hizi sasa ni magari wazimu wazimu. Kuna hii Toyota Hilux double cab, blue in color, gari ya 2018, engine capacity 2400 cc, 5.5 million. Sijui hata niongee kizungu juu hizi ni za madotu. So ladies and gentlemen, today here we have a Toyota Hilux double cab, blue in color. Year of manufacture is 2018 and the vehicle has an engine capacity of 2400 cc and it goes for 5.5 million. Well, next we have a Toyota RAV4 2020, 2000 cc. The vehicle goes for 3.8 million. Now remember, this is a RAV4, one of the best vehicle you can get. You get this vehicle now, it will serve you more than the next 20 years. 20 years. Now, if you love off-road, let's say on a weekend you like to go off-road trips, road trips, expeditions, summit, things like that. And you want a small engine but a very good vehicle for off-road, you can get this Suzuki Jimny. It's a 2018 year of manufacture. It's a 660 cc, so it doesn't consume much fuel, and it goes for 2.27 million only. It has very good height, as you can see. It's good for off-road. And then forget about this one. Forget about this one. And then we have a two, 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 two. This is the Land Cruiser double cab. I don't want to trip. I want to be sure, guys. I don't want to be tripping. Push, push. Okay. All right. Just a minute, guys. Just a minute. I want to be sure of what I'm doing.
I want to be sure of what I'm doing. I don't know why this, there seems to be a mix-up. Okay, let me just do this. There seems to be a slight mix-up. There seems to be a slight. So on this one, we have an, you know, our president loves this vehicle for a reason. It's one of the best spec'd vehicles ever. So this is a Lexus LX 570, a 2018 version, 5700 cc engine capacity. That is a very powerful engine, more powerful than even a minibuses, like Super Metro. So this goes for, this is a white one, it goes for 12 million. There is supposed to be a black one, but for some reason I'm not seeing it in my pictures. I don't know why. And then we have Porsche Cayenne S. This is a 2018 version, and remember, this is Porsche. This is a very, very, very well recognized company. It has a 2900 cc engine capacity. It uses petrol. This is not a diesel version. And this one, it goes for 10 million. 10 million only. You get this. Skip, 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 skip. We are skipping these ones because I don't know. Okay. Oh, no, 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 no. There's this one. This one I can't skip this. Let me show you this, although it's not in millions. So this is a Mazda Demio. A Mazda Demio 1300 cc as usual. You get this one for 470K. So you see what I was telling you about Mazda Demios, eh? Look at the leg room. There's no way a person like me will sit here comfortably. I'm quite tall, and these rear seats, there's no leg room. You can't sit comfortably, right? That's the only issue with Mazda Demio, but it's a good vehicle. It will serve you well. There is this Isuzu FRR 2020 version. It goes for 3.9 million. 3.9 million. This is buy and work. You can do transportation, carrying of goods from one place to another. And then we have, this is a Nissan X-Trail NT30. It's a 2004 vehicle, 2000 cc, four-wheel drive. It goes for 750K only. And then we have a Honda Vezel 2016, 1500 cc, goes for 1.95 million. And then we have Toyota Harrier, a 2014 version, 2000 cc, goes for 2.5 million only. 2.5 million only. Yeah, I think guys, I'm tired. Let me stop there. Wacha tuchape outro. Wacha tuchape outro. Kwanza video next nitaongea Kizungu. Unajua mnaweza ona, angalia muone hii mtu hata haijui Kizungu kumbe.
Yeah guys, so I hope you enjoyed the list. If kuna gari yote hapo yenye unataka, kindly reach out. Kama uko na kamera yoyote yenye unataka kunisambazia niende ni record nayo vitu, guys, also contact me on 07295329 nikuje nichukue. Sasa sina kamera. Hii inanisumbua. You can even see right now it's not that clear, eh? You see, it's not that clear. So hii kamera inanisumbua sumbua kidogo hii phone. I need a camera. Umeona niko na accessories already. If there is a person there willing pia ku sponsor the channel, at least anibuy a camera tu. I don't even need the money. Just buy the camera. Tell me nikuje nichukue. I record the whole process, nionyeshane hapa kila mtu aone penye nimetoa kamera. I will appreciate. Nyinyi watu mnanunua magari, so najua unaweza jisacrifice unibuy a camera if you want. Mko na uwezo ama vipi? So I only need a camera. Yard ni mingi. I'm supposed to go ni record. Yard ni mingi. So many yards zenye nimeitwa niende ni record. Unfortunately for now, Nime stop kidogo just because camera inanimess. So if I can get a camera, that will be awesome. So reach out anyway, kama unaweza sponsor the channel nipate hiyo camera, it will be good manze. Ndio kila siku ni post content. Niko na wapostia hizi list na bado na wapostia video zenye nimewarekodia kwa yard. Kwa sasa kama saa hizi waposti za yard, as you can see ampati za yard bana, mnapata zenye nimetumiwa tu na sellers. So reach out anytime. Number ni 0729532980, 0729532980. You can call, you can text, you can WhatsApp anytime. Kama kuna gari unataka ama kuna gari unataka nikutafutie pia, naweza kutafutia, sinanga issue. Just reach out, niambie ni gari gani unataka nikutafutie aje. Nitakuambia kenye utafacilitate, I do that, upate all the options available. Yaani kama tuseme kama unataka kununua Fielder na upate uko na 20 30 different Fielders options, unajua hapo unakuwa uko fiti, and that's where I come in. Nakumbuka mi si broker, mi si dealer, so I never ask for commission. Mi nakwambianga tu ni buy ka soda, support the channel, tuma ka kitu, and I appreciate. So thank you so much. See you on the next one. Mbarikiwe hadi mshangae.
Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on the mountain top. I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I'm sad to say I'm on my way. I won't be back for many a days. My head is down, I had to turning around. I had to love every little girl in Kingston Town. Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on the mountain top. I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I'm sad to say I'm on my way. I won't be back for many a days. My head is down, I had to turning around. I had to love every little girl in Kingston Town. Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on the mountain top. I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I'm sad to say I'm on my way. I won't be back for many a days. My head is down, I had to turning around. I had to love every little girl in Kingston Town.
So rest well baba, we will miss you. The whole of today tulikuwa tunaangalia baba mazee, mazishi yake pale Nyayo Stadium. Go well baba, Rao, Tinga, Jacom mwenyewe. Rest in peace. You have fought a good fight and you have left behind a huge, huge legacy. Rest well.
Vizuri, hata nimeona angalia makucha na kule chini kwa miguu wamenipamba vizuri, nataka mimi nang'ara. Sasa natafuta ndogo ndogo.